Haleluya, mtu wa Mungu, nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai wa Nazareti. Leo nataka niongee kidogo tu ya kwamba thamani huwa inatengenezwa kwa gharama. Thamani huwa inatengenezwa kwa gharama. Kabla haujapata thamani fulani, ni lazima ugharamike, uingie gharama. Ukisikia ile nyumba thamani yake ni milioni 20, manake mtu aliijenga kwa gharama ya milioni 20 au huenda ilikuwa ni chini hapo, lakini thamani yake ni, maana yake mtu aligharimika. Gharama ni kitu ambacho wewe huwa unakitoa, thamani ni kitu ambacho wewe huwa unakipata. Unaelewa? Gharama ni kitu ambacho wewe huwa unakitoa ili upate thamani. Yaani thamani huwa inapatikana kwa gharama. Gharama tungesema ndo kama kitu ambacho wewe huwa unakitoa ili ununue thamani. Kwa thamani inanunuliwa kwa gharama. Ukisikia kwenye Biblia hii kuna watu walifuatwa nyikani, ujue waliingia nini? Gharama. Tusome kidogo watu kama hao waliofuatwa nyikani, nini kiliwafanya wafuatwe nyikani? Basi kuna gharama fulani waliingia. Katika Luka 1 mstari wa 80, huyu ni Yohana Mbatizaji. Luka 1 mstari wa 80, Yohana Mbatizaji anasema kwamba yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Yule mtoto akakua, akakaa, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Jangwani ni sehemu ambapo hapana maji. Jangwani ni sehemu ambapo jua ni kali. Jangwani ni sehemu ambapo pana upepo, vumbi la kila namna. Yule mtoto, huyu ni mtoto, unaelewa? Mtoto kwa utashi wake wa kujua mimi natakiwa niwe ni mtu wa thamani, alilazimika aingie gharama ya kwenda mahali ambapo mazingira ni dhaifu, hakuna vyakula, hakuna maji, mazingira ni magumu, ni skasi, ni jangwa. Thamani inatafutwa kwa gharama. Yohana huyu ndiye ambaye tunamsoma katika Marko 1 mstari wa 4. Yohana alitokea hapa kwenye Luka 1:80 anasema hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Manake alikuwa akaongezeka nguvu rohoni. Hata huko kuongezeka nguvu rohoni ni kitu kilichotokana na gharama aliyoingia. Akaongezeka nguvu rohoni hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Unaelewa? Lakini katika Marko 1 mstari wa 4, Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto Yordani wakiziungama dhambi zao. Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi. Yesu anauliza, je, mlitoka kwenda kutazama nini nyikani? Mlienda kutazama upepo, unyasi unaotikiswa na upepo, au mlienda kutazama nini? Huyu mtu amepanda thamani kwa sababu ya kuingia gharama. Walokole wengi wa siku hizi hatuwezi kupanda thamani, au walokole wengi wa siku hizi ni viumbe wa kawaida kwa sababu hawako tayari kuingia gharama. Kimwambia akae kwenye ibada muda mrefu toka asubuhi hadi jioni, anauliza ndio ibada gani hizo? Kimwambia asikilize mahubiri muda mrefu masaa 4 5, ndio mahubiri gani hayo? Ukimwambia aombe muda mrefu kila siku, ndio maombi gani hayo? Ukimwambia aombe muda mrefu kwenye ibada, ndio maombi gani hayo? Ndio ibada gani hizo? Yaani hawezi akapanda thamani kwa sababu haiko tayari kuingia gharama. Thamani inatafutwa kwa gharama, my dear. Usione watu kina Petro walikuja wakawa ni watu ambao vivuli vyao vinaponya. Usifikiri tu ilikuwa tu ni kitu kilitokea tu. No, ni kitu ambacho alipikwa. Soma ibada ambazo Yesu alifanya na wanafunzi wake. Some kidogo katika Marko hii nianze kidogo kusoma Marko 6 mstari wa 34. Naye aliposhuka mashuani akaona mkutano mkubwa, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, 35, hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, hapa ninapotaka upanoti sana. Hata zilipopita saa nyingi za mchana. Manake ibada walizokuwa wanafanya Yesu na wanafunzi wake ni za masafa.
Aya, kama hiyo haitoshi basi twende kwenye Marko hiyo hiyo 8 mstari wa kwanza. Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, akawaita wanafunzi wake akawaambia, na wahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami. Yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao, hali wanafunga, watazimia njiani. Siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Thamani inapatikana kwa gharama. Unielewe vizuri sana. Thamani fulani inapatikana kwa gharama. Huwezi ukapanda thamani kama hauko tayari kugharimika. Huwezi ukapanda thamani kama hauko tayari kupingana na mwili, kukaa mahali pa ibada hata kama mwili wako unakupiga vita. Huwezi ukapanda thamani kama hauko tayari kufunga, kwa sababu mwili mara nyingi huwa unakusukuma kwenda kwenye uchafu uchafu tu na dhambi dhambi. Kama uko tayari kufunga, kuutaabisha mwili, mwili ukalia vilio vya kila aina, huwezi ukapanda thamani. Daima utakuwa ni mtu wa kujichua, utakuwa ni mtu wa kuwaza mawazo machafu, utakuwa ni mtu wa kuwaza zinaa, utakuwa ni mtu ambaye maisha yako yatakuwa ni wa dhambi. Huwezi ukapanda thamani. Kufunga ni kitu ambacho mwili unaumia sana, mwili unaongea kauli za kila namna. Lakini ili upande thamani, utoke kwenye maisha ya dhambi, lazima uwe tayari ufunge, ukae kwenye ibada masaa mengi, uombe kila siku. Mwili unapiga vita sana kuomba. Thamani inapatikana kwa gharama. Utakie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Uwe tayari kulipa gharama itakayokupandisha thamani ndani yake Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.